Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mashehe wangu, nilikuwa naona ndugu yangu Bwana Ulega hapa. Wajua katika shughuli kama hizi ukawakaribisha kwanza mashehe, alafu katupa sisi nafasi kama wanasiasa, pana mtihani mkubwa sana. Manake maneno aliyozungumza Sheikh Mziwanda na mashehe wengine yalitosa kabisa kuwa ni mawaidha katika hadhara hii. Maana Sheikh Mziwanda kama alikuwa anatupa ujumbe mimi na ndugu yangu Ulega kwamba tupambane, na tumemsikia. Lakini kwa kuwa hii shughuli ina ukubwa sana, mimi mzee wangu mzee Muia mwalimu wangu kanifundisha. Nilikuwa nazungumza ndugu zangu akina Omar na Muhammad wakati waliponipa taarifa ya hadhara hii, nilikuwa safarini, lakini nikawaambia nitajitahidi vyovyote vitakavyokuwa niweze kufika. Na ndio maana leo hii unaona katika haraka haraka hata kofia nao nimeisahau. Maya haraka hizi. Nimetoka nafika njiani hapo ndio nagundua kwamba kofia sina. Sasa nikawa na mtihani nirudi nyumbani au nije. Nikafungua kwenye YouTube Baba Deo Milado, nikakuona shehe wangu ndio umesimama unatoa maelekezo na unamkaribisha. Alikuwa ustadh nani yule asome Qur'ani ya kwanza? Nani? Shibe. Asome Qur'ani. Kwa sasa katika utaratibu nikisema nirudi na mji wetu wa Dar es Salaam na foleni hizi, naweza nikafika saa 3 usiku au saa 3 usiku ya kesho asubuhi. Ikawa hatari zaidi. Kwa hiyo niliona kwamba busara ni wai, lakini yote nimekuja kwa sababu ya mahaba ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume Muhammad alitufundisha kwamba hata wakati mwingine ikifika watu wanapokwenda kufanya hija, na wapenzi wa Mtume walikopo juzi, tutakao unyoe. Sasa nywele zangu naona mmenyoa ghafla mandevu tena. Au nywele zetu ndevu zenu mnaziweka mbolea. Mtaka mnyoe. Kwa hiyo basi kasa basi Uislamu kumbe sio kofia. Kwa hiyo naweza nikaja pia mimi bila kofia. Au sio Sheikh Jongo? Kwa hiyo kama hivi basi hakuna mashaka, tunaendelea. Kwa kweli, lakini nataka nieleze tu wazee wangu, walimu wangu, mimi binafsi yangu nimefurahi sana kuhudhuria. Na nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha. Maana nimeingia Dar es Salaam leo mchana kwenye majira ya saa 9. Nimekwenda nyumbani kwangu, nimekaa masaa mawili tu, nimeamua kuja huku. Kwa kweli kwangu mimi ni heshima kubwa sana kuwepo pamoja nanyi. Lakini baba yetu na vijana wake na chuo chetu hiki, mara kwa mara tunapokuwa na shughuli yetu nao wanatukimbilia sana. Sisi ni walezi wa zawia mbili, zawia kuu Mwalitani pale Bagamoyo, lakini pia nano nyingine ya Chalinze. Na watu wa Chalinze tupo hapa, wale ndugu zangu wako wapi wanakakalike? Wa Sheikh Yusuf wako pale. Nataka tu Sheikh Muia ajue kwamba za Chalinze nayo ipo hapa. Japo kwamba leo hatujaja na dufu, lakini tupo. Manake tumekuwepo hapa, sina kasana kama Sheikh wangu Ali engetamba kama alivyotamba jioni ya leo. Maana balaa letu ni kubwa sana. Na kila mtu anajua habari ya Chalinze na habari ya Mwalitani. Sio mchezo ingekuwa hapa. Lakini tunashukuru kwa sababu hii burudani yote ni kwa ajili ya kumtwalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo makubwa mawili ambayo nataka nieleze tu. Kwanza ni kutoa salamu za mzee wetu Rais mstaafu baba yetu Bwana Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye yeye ingependa kuwa na sisi katika jioni ya leo, lakini kama anavyojua umri nao umekwenda, lakini mambo yenyewe yamekuwa mengi, kwa hiyo ameshindwa kuja. Lakini alipokuwa namwaga kumwambia anakwenda kwa rafiki yake Sheikh Muia, yeye ameomba tumuombe dua, muombe dua yeye. Lakini katika dua zetu tusimsahau kipenzi chetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Uongozi ni mambo mengi, sitaki kuingia kule alikoingia Sheikh Mziwanda, lakini nataka niongeze kidogo katika yale aliyoongea Sheikh Mziwanda. Kwa uongozi kuna mitihani mingi, Na uongozi wakati mwingine ndio kama alivyosema kwenye malezi yake, sio kila mtu anaweza kukuelewa. Wakati mwingine unaweza ukaona wewe unachokifanya wenzako wanakuelewa, lakini kumbe wengine wameamua tu kwamba bwana tumuelewe kutomuelewa. Sasa katika mazungumzo haya sisi tulio watu wa pwani tumefundisha jambo moja kubwa sana, adabu. Na adabu ipo katika mambo mengi. Adabu ipo katika kusema, adabu ipo katika kutenda, lakini pia adabu ipo katika kusubiri. Haya yote haya sisi wazee wetu, mashehe wetu wametufundisha katika misingi hiyo. Na unapozungumza na adabu lina mapana sana. Leo hii nisamehe shehe wangu Sheikh Jongo, shehe hapa pamoja na kwamba ni shehe, ni mwalimu wetu, katika ubinadamu wake naye anakosea, au sio? Mtoto wa kipwani iko namna ya kumwambia shekhe kwamba hili haujalifanya vizuri, upigi makelele. Sasa siku hizi mzee wangu mzee Muia, watoto siku hizi hamtufundishi vizuri, sijui mambo yamekuwa mengi, lakini mimi naamini kama alivyosema shekhe, turudi katika msingi. Kurudi katika msingi mambo yanakwenda vizuri, na ndivyo utaratibu ulivyo. Na ustaarabu huu wa pwani sio ustaarabu wa pwani. Tunaita ustaarabu wa pwani kwa sababu sisi tumejipa milki ya uasisi wa tabia njema, lakini hii ni tabia ambayo binadamu wote wanatakiwa kuwa nayo, kwa sababu kama huwezi kuheshimu wakubwa zako, huwezi kumheshimu hata mzazi wako. Sasa yako mambo yanafanyika, yako mambo yananyamaziwa, lakini kiukweli ni kwamba tunatakiwa sana tumuombe Mungu rais wetu. Anahitaji sana kuombewa Mungu, anahitaji sana tumshike. Na sisi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiwa mstari wa mbele kabisa, tukalifanya jambo hili kuwa jambo letu, tutafanikiwa. Wala tuone aibu kulisema jambo hilo. Hili la kwanza. Lakini la pili ambayo nataka kuwahusia tu ndugu zangu, na mimi na ndugu yangu wanaolega hapa, maana unajua tusiwasemee wenzetu tukajisahau. Nao pia tupo katika mapambano. Tumsaleni Bwana Mtume Muhammad. Nao tunahitaji dua zenu. Make katika hadhara kama hii wakitokea mawalii hata mmoja au wawili, najua Sheikh Jongo upo na wewe katika hao wakubwa, wakaomba dua Mwenyezi Mungu akaitikia, basi mambo nayo yanakwenda vizuri. Ndiyo sababu pia hadhara kama hizi tutumie hadhara kama hizi kuombeana dua, tutumie hadhara kama hizi kuombea dua viongozi wetu, lakini dua kubwa zaidi kwa rais wetu. Yeye ndiyo mshika maono ya nchi yetu kwa sasa, yeye ndiye kigezo kilichochema. Mamlaka ya rais leo hii, rais akisema kwamba kalaleni wote, haya maulidi ya Mtume hakuna, lakini tuko hapa, hakuna hata mtu anayepigwa jiwe, mambo yanakwenda vizuri kwa sababu ni pamoja na yeye kuwa ameridhia kuwafanya Watanzania wakakaa katika raha na mustarehe na wakajiona kabisa kwamba nchi hii ya kwetu sote na mambo yanakwenda vizuri. Tuombeeni sana Mwenyezi Mungu rais wetu amjalie, azidi kumzidishia hekima, azidi kumzidishia maono, ampe huruma ya Watanzania hao. Maana bila huruma pia mtihani wake mkubwa. Lakini pamoja na hilo pia na sisi, mimi na ndugu yangu Ulega, lakini pia na wote viongozi, maana viongozi sio sisi eti katika uwaziri, lakini viongozi pia tunao katika serikali za mitaa. Maana hapa pia kuna mwenyekiti wa serikali, naye pia akiwa na matata mambo hayaendi vizuri mtaani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye amzidishie, ampe hekima ya uongozi, amjalie naye awe na huruma kwa watu wake, lakini pamoja na hilo pia awe na maamuzi yenye busara, maamuzi yanayokujenga, yanawaleta watu pamoja na sio kuwafarakanisha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.